Viona vya leo jua vimeundwa, ndivyo navyoweza kusema baada ya kushuhudia kandanda safi ikionyeshwa na timu za maveterans wakati zikitoana jasho katika michuano ya kitaifa inayofanyika hapa mjini Tunduma. Fred Mbuna ni nyota wa zamani wa timu ya Yanga na Taifa Stars, hapa anachezea Makambako Veterans. Anasema michezo hii endelezwe kwa manufaa ya taifa, kauli iliyoungwa mkono na manahodha wa timu za Songea Veterans na Mbalizi Veterans.
Asili ni kujituma na kuangalia kwamba hii ni kazi yangu, kwamba inanipa maisha. Ukishafanya kama ni kazi, nafikiri unaweza ukafanya kitu ambacho kwanza uheshimu mwili wako na kujituma na nidhamu. Nafikiri ni jambo jema katika mpira.
Tunatakiwa tuanzishe timu hizi za youth program ambayo ya watoto, ambazo hizi zitakuwa kama vilabu au chachu ambazo za kuendeleza vijana wetu kwa soka la baadaye.
Kwanza kabisa kujenga afya, lakini pili mahusiano, na tatu kuboresha michezo kwa maana ya watoto ambao wanaibukia sasa hivi basi waige vitu kutoka kwetu.
Vijana hawakuwa mbali kufuatilia kandanda hili kutoka kwa nyota waliong'ara katika soka la Tanzania. Nikataka kujua wamejifunza nini.
Timu za wazee zinaonyesha ushindani, kwa hiyo watu wanafurahi, wanapata burudani.
Kwa vizuri kwa sababu gani? Na mazoezi pia wanafanya, ndio kitu ambacho kinawasaidia. Wasingekuwepo ni watu ambao hawafanyi mazoezi, kidogo wangekuwa ni wazito uwanjani. Mazoezi yanawasaidia, ndio maana wanaonekana ni wepesi sana. Kwa na sisi vijana inatupasa tuige kutoka kwa hawa wazee ili tuwe imara kama wao.
Mwenyekiti wa Veterans Tanzania Paul Lusozi anasema muda si mrefu ligi za vijana wanaoendeleza na timu za Veterans itaanza, lengo likiwa ni kuendeleza soka la vijana nchini.
Timu zote zipo kwa sababu sharti yetu kubwa kwa hizi timu 10, ziko timu 10, lazima uwe na timu ya under 15. Ndio sharti Islam katika bonanza letu la Mwambao ambao mwezi wa 9 tunaanza ligi ya watoto pale Dar es Salaam, na timu zote zisajili na tayari tunaandaa ratiba tuandae lazima ligi ya watoto pale Dar es Salaam.
Jumla ya timu 10 kutoka mikoa ya Dar es Salaam, Mbeya, Songwe, Ruvuma, Iringa na Njombe zinashiriki katika michuano hii. Malio Cheto, TBC, Tunduma.